Tunahitaji maeneo ambayo tunaweza kufanya au kuendeleza kile kitu tulichokisoma sisi. Hilo swala ni muhimu sana na ni zuri kwetu kulingana na hali halisi ya sasa hivi kwamba tunahitaji sana uwanda mpana wa kujiajiri na kufanya profession, kitu kile tulichokisomea kukifanya katika utendaji zaidi. Kwa hiyo tumeomba hivyo na tumehitaji tufanye hivyo kwa sababu ni muhimu sana. Tutaweza kuendeleza kitu ambacho tumekisoma hapa chuoni. Tunaangalia kwa sehemu kubwa sisi wanafunzi huwa tunapata elimu chuoni na tunafundishwa madarasani. Ile huwa tunasikiliza tu na kusoma darasani, lakini kutendea kazi au ile practical huwa ni ndogo sana. Kwa hiyo tukipata maeneo kama hayo yatatusaidia sana kufanya kile kitu ambacho tumekipata darasani na tunaweza kukifanya katika maeneo ya maisha ya kawaida kama Watanzania.
Vijana wetu wanatoka wana uwezo wa kulima sana na wana uwezo wa kufanya uzalishaji mkubwa ambao ndio tija kama malighafi ya viwanda vyote vinavyojengwa Tanzania. Kwa hiyo wito wangu usaidie kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili yale mapori tengefu ambayo yanakuwa yanatengwa, basi nasi pia tuweze kupata maeneo huko, kwa sababu tuna uwezo wa kujiorganize, lakini pia wapo vijana wengi wanaotoka Israel baada ya mafunzo, tunaamini kwamba tutaweza kushirikiana nao na tutalisongesha mbele taifa.
Dr. Magufuli ndiye mwamba ambaye ameweza kuvunja mfupa mgumu kwa meno, na leo tulio wengi tunanufaika na yale ambayo anasimamia na yale ambayo yanafanyika ndani ya taifa letu. Na ninyi viongozi wa serikali ya wanafunzi SUA, sio dhambi kusifu na kuyazungumza mema yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Jemedari Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mnayo nafasi, mna kila sababu.